Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea katika kitabu chetu Al-Mufidu fi Ahkam A'lam Abdul Aziz rahimahullah ta'ala. Katika wiki iliyotangulia tulizungumza al-i'tikaf, kufanya i'tikaf katika haya masiku bora 10 ambayo tuko nayo. Leo inshallah tutaendelea kuzungumza jambo lingine ambalo linatukabili, zakatul fitri. Zakatu fitri, zaka ya fitri. Yakulu Sheikh rahimahullah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsan. Amma ba'd. Zakatul fitri fardhun ala kulli muslimin saghirin au kabirin dhakarin au untha hurrin au abdin. Zakatul fitri ni zaka ya lazima juu ya kila Muislamu, mdogo au mkubwa, mume au mke, akiwa yuko huru au ni mtumwa, muungwana au mtumwa. Lima thabata an Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al-fitr sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin ala adh-dhakari wal-untha was-saghir wal-kabir wal-hurr wal-'abd min al-muslimin. Kuwa amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri, pishi ya tende au pishi ya ngano kwa mume na mke, mdogo na mkubwa, aliyemuungwana na aliyemtumwa katika Waislamu. Wa amara an tuadda qabla khuruji an-nas lis-sala, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam itolewe kabla watu hawajaenda katika sala, na hii ndio bora zaidi, ile siku ya Eid, siku ya Eid ile baada ya swala al-fajr pale kutoa zakatul fitri, hapo ni aula zaidi na ni bora zaidi. Muttafaqun ala sihhati. Asema Sheikh rahimahullah ta'ala, walaysa laha nisabun, wala haina kiwango maalumu kama vile zaka ya mbuzi wafike 40, ng'ombe wafike 30, dhahabu. Bali yajibu ala almuslim, bali ni wajibu ya Muislamu ikhrajuha an nafsihi, kuitoa kwa nafsi yake, wa ahli baitihi, na watu wa nyumba yake, min auladihi, kutokana na watoto wake, wa zaujatihi, na wake zake, wa mamalikihi, na wale ambao anawamiliki, na wamiliki, idha fadlat an qutihi wa qutihim yawmahu wa lailatahu, pindi itakapokuwa imezidi chakula chake na chakula chao ule mchana wake na usiku wake, kile cha ziada ni chenye kutolewa. Sababa nyumbani atawatolea watoto wake wote, mke wake, watoto wale ambao wako chini yake, basi atakuwa ni wajibu kwake kuwatolea. Amma al-khadamu almustajar, ama yule mtumishi aliyekodishwa, Amma alkhadamu almustajar, ama yule mtumishi ambaye aliajiriwa kazi, fazakatuhu ala nafsihi, zaka ni juu ya nafsi yake. Ikiwa mtu ameandikwa katika kampuni, yeye atabidi atoe zaka kwa nafsi yake, kwa sababu analipwa kila mwezi, anachukua mshahara wake. Huyu sasa itabidi zaka ataitoa kwa nafsi yake, illa an yatabarra biha almustajir, isipokuwa yule bosi wake akijitolea kumfanyia wema. Wako baadhi ya mabosi, Allah ajaze kheri, awazidishe kwa wingi, wako hao wale wafanyikazi wao wanaambia zakatul fitri sisi tutasimamia, ni wewe tu unapeleka tu ombi lako tu pale, naandika kwa mimi niko na mke, niko na watoto kadhaa, basi atajua wazi ni kadhaa, basi asema sisi tutakusimamia. Sasa kitokea mtu kumsimamia hapo, alhamdulillah, hapana ubaya. Itabidi sasa yule hatajitolea kwa nafsi yake. Au tashtaritu alayhi, au yule mtumishi akaeka sharti wakati ameajiriwa katika kampuni, labda tuseme kadha, akaeka sharti kwa mimi zakatul fitr utanitolea, na yule bosi akakubali, pale pia itabidi yule huyu mtumishi hatatoa zaka. Ndani meleka. Amma alkhadimu almamluk fazakatuhu ala sayyidihi kama taqaddam fi alhadith. Ama yule aliyemilikiwa mtumwa yule, basi zaka yake ni ya bwana wake, yule bosi wake, kama ilivyotangulia Mtume aliposema pale yani ala dhakari wal untha was-saghiri wal kabiri wal hurri wal abdi. Hapa mahalu shahid wal abdi na mtumwa. Wal hamlu la yajibu ikhrajuha anhu ijmaa. Ijmaa ya maulama wasema mwanamke mwenye mimba hatolei zakatul fitri. Ikiwa mtu labda mke wake ana mimba sawa ni miezi miwili mitatu, si lazima kutoa zakatul fitri, walakin yustahabbu lifi'li Uthman radiyallahu anhu, lakini imependekezwa kwa kitendo cha Uthman radiyallahu anhu. Uthman alikuwa akitoa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaykum bisunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin, aya hadithi maarufu. Sasa si lazima mtu akitoa hataandikiwa madhambi, lakini akitoa ni sunna lakini si lazima. Wa fi sahihain an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala, katika sahihain yani Bukhari na Muslim, kwa sahaba Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu asema qala kunna nu'tiha fi zamani an-nabi sallallahu alayhi wasallam sa'a min ta'amin au sa'a min tamrin au sa'a min sha'irin au sa'a min aqtin au sa'a min zabibin. Asema tulikuwa wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam tukitoa pishi ya chakula, pishi ya tende, pishi ya ngano, pishi ya yale maziwa yale kauka yale, pishi ya zabibu. Sasa inatolewa maulama sema inatolewa chakula. Sukari si chakula, sio katoa sukari kilo 2.5 ama kilo 3, hakuna mtu anayekula sukari, ama yupo? Au kula chumvi, hakuna mtu anayekula chumvi. Mtu atoe, huko kwetu ni mchele sana unaliwa, ngano, maharagwe, pojo, mbaazi, ni vitu ambavyo valiwa sana, lakini hakuna mtu anayekula sukari. Au katoa tende, hakuna mtu anayekula tende, yani baada ya juma alafu anakula biriani ya tende, hakuna. Lakini wakati wa Mtume tende ilikuwa kipika kama sima, wakati wao tende ile wakizitoa toa wanapika kama sima wanakula wakati ule sawa. Lakini sasa hii hapa huwezi kumpa mtu tende, wa mtu yule chakula tende tumeona sasa ni chakula chenye kuliwa katika mji. Kuna baadhi ya sehemu kama kule sehemu za bara wanapenda sana kula ugali, unaona, ukimpa wali yeye anaona. Sasa kile chakula kinacholiwa sana kama ni ngwasima kule wanapewa, lakini huku kwetu watu hawali, ndivyo ama yuko sehemu wanakula Au mwalika mtu siku ya Eid akiingia pale sawa kunchinja mchuzi mzuri wa nyama lakini msima, jamaa tunaona gani bana sasa, mbona wewe ni chora ni chakula. Ndio hapo sasa ni pishi ya chakula. Asema waqad fassara jam'u min ahli al-ilmi at-ta'am fi hadha al-hadith bi annahu al-burr. Asema wamefasiri wengi kikundi cha wanachuoni katika chakula hapa kukusudia ni bur, yani ngano. Wafassarahu akharuna, wakafasiri baadhi ya maulama ya wengine bi anna al-maqsuda bit-ta'am ma yaqtatuhu ahlu al-bilad, kuwa makusudio ya chakula ni kile ambacho kinacholiwa na wale watu wa mji ule. Chakula kinacholiwa ayan kana, sawa kitakavyokuwa, vyovyote kitakavyokuwa, sawaun kana burran au dhurra au dukhnan au ghaira dhalik, sawa iwe ni ngano au mahindi ama isiyokuwa haya. Wa hadha huwa sawab, asema hii ndio iliyokuwa sawa. Lianna zakata, kwa sababu ile zakaa muwasatu al-aghniya lilfuqara, ni kuwasaidia matajiri maskini. Hiyo ndio lengo lake, wale matajiri kuwasaidia maskini. Sasa huwezi kutoa sukari, huwezi kutoa chumvi, huwezi kutoa tomato. Hakuna mtu anayekula tomato. Na huwezi kutoa au carrot. Zakatul fitri yangu acha nitoe carrot au mabingiriani, mabenda. Hapo asema wala yajibu almuslim an yuwasi min ghairi quti baladihi, asema si lazima kwa Muislamu kuwasaidia kwa isiyokuwa chakula cha mji wao. Sasa inarudi na urfu, ile sehemu wanaoishi inarudi na urfu ya watu pale, kawaida yao wanakula nini. Kisha shekha hapa akaelezea kutaja kiwango, akasema walwajibu sa'un min jamil ajnas bisa'in nabii sallam. Asema jambo la wajibu ni pishi katika sampuli zote kwa pishi ya Mtume sallam. Na hii pishi kule Masjid Nabawi ipo imedhibitiwa, kuna sehemu imedhibitiwa pishi ya Mtume, iko imedhibitiwa pishi ya Mtume wasema sasa hapa. Lakini jambo hili wanachuoni wametofautiana katika hii ni kilo ngapi. Sheikh Ibn Baz hapa utaona yeye amekwenda katika kilo 3. Mtu akiwa na uwezo anatoa kilo 3 ya mchele. Pelana sio mtu afanye ujanja. Kuna baadhi ya watu kitambo walikuwa wakifanya mambo ya ujanja, hakuna kitu hicho. Yaani anatoa kilo 1 ya mchele, alafu kilo nyingine moja ya maharagwe, alafu kilo nyingine ya pojo, alafu na mtumbo. Simeelewa sio? Kilo 3 inakusudiwa ni kilo 3 ya mchele. Sasa labda tuseme umeamua kutoa labda maharagwe, pojo, mbaazi tuseme. Sasa eka kilo 3 ya maharagwe, kilo 3 ya mbaazi, kilo 3 ya pojo hapo. Umeona? Alafu watoa. Kama utampa mtu mmoja ama utawapa watu wawili, itategemea. Kwa sababu zakatul fitri waweza toka ukampata mtu mmoja. Kapeleka nyumba fulani, labda una watoto wako 10, ukampeleka nyumba fulani ukawapa wote. Na wewe ambao uliopewa ile ile zakatul fitri uliyopewa pia waweza kuitoa. Kwa sababu wewe lengo ni yule mchana wake na usiku wake. Ile ina uziada pia waweza pale pale ufanye nini? Ukatoa. Kwa sababu kuna baadhi ya watu wao hawatoi. So mimi sina uwezo, wewe umepewa hizo una karibu kilo karibu 50 ya mchele hizo. Na wewe mwenyewe kilo wala nusu kilo. Usitoe hiyo. Pale nini? Kwa sababu ni miliki yako pia ni mwenye kutoa. Ndio hapa sema walwajibu sa'un min jamil ajnas bisa'in nabii sallam, na jambo la wajibu ni pishi inayotokana na sampuli zote kwa saa Kwa pishi ya Mtume saa sallam. Wa huwa arba'u hafanatin biliyadaini almu'tadilatain almumtali'atain, asema ni mitoje mikono miwili iliyokuwa sawa iliyojaa, yani miteko minne kwa mikono miwili, kwa mikono miwili iliyokuwa sawa na iliyojaa, kama fil qamusi, kama hivyo katika kamusi, wa ghairihi. Wa huwa bilwazni, na katika wizani wa sasa yuqaribu 3 kilograma, inakaribiana na gramu 3, yani kilo 3 hiyo. Baada tasfia, baada ya kusafisha, min alqushuri, kutokamana na zile takataka. Sasa hapa ni kilo 3. Sheikh Ibn Baz amekwenda kilo 3, lakini hili jambo lina khilafu na baadhi ya ahli ilmi wasema sana sana tumezoea kilo 2.5, kilo 2 na robo. Ni sana sana mtu hapa kilo 2.5. Akizidisha la basa, akizidisha la basa. Lakini Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala asema kilo 3, 3 kilo, yani kilo 3 baada tasfiya min alqushur, baada ya kusafisha kutokana na zile takataka. Liqauli llahi subhanahu, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum, enyi mlioamini toeni katika vile vizuri mlivyovichuma kwenu nyinyi. Walianna dhalika abra'u lidhimma, asema na kwa sababu hilo ni lenye kutakasa jukumu lake. Wa arfaqu lilfaqir, wa arfaqu bilfaqir, na kuwahurumia wale maskini. Illa ash-sha'ir, asema isipokuwa hii ngano, fa innahu la tajibu tasfiyatuhu min qishrihi, asema si lazima kuisafisha kutokamana na yale maganda yake. Kwa nini? Lima fi dhalika min mashaqqa, kwa sababu ndani yake kuna uzito. Lakin idha ukhrija min al-urz wa nahwahu min al-hubub allati al-aslah hifdhuha fi qashriha ma yatahaqqaqu ma'ahu annahu adda al-wajib min al-hab al-musaffa, asema lakini itakapotolewa kutokamana katika ile sehemu yake katika zile mbegu ambao inakuwa ni uzuri kuhifadhika ikiwa iko na yale magamba yake, itapatikaniwa lile ambayo la wajibu katika ile haba iliyokuwa safi zaidi kutolewa. Sasa kuna nyingine haitolewi, inabakia pale pale, ona, inabakia pale pale. Kasema fa innahu la haraja fi dhalika insha Allah, kuna ubaya katika hilo Allah akitaka, muraata limaslahati almalik walfaqir, hali ya kuchunga maslahi ya huyu mwenye kumiliki na fakiri. Kisha shekhe akamalizia na nukta akataja hapa, wasunnatu tawzi'u zakati alfitri baina fuqara'i albalad, sunna ni kuitoa zakatul fitri na kuitawanya baina ya mafakiri katika ule mji wako. Sunna zaidi ni kuitoa zakatul fitri baina mafakiri katika ule mji ambao uko wewe. Sabaha yauma al-Eid, asubuhi ya siku ya Eid, kabla salati, kabla ya sala. Hii ndio sunna na ndio thawabu nyingi zaidi. Kwa mfano siku ya Jumamosi watu wanaangalia mwezi, ndio hivyo, ndio hivyo. Sasa mwezi ukionekania Jumamosi, inabidi Jumapili ni Idi. Ikionekana hii itakuwa mtihani kwa baadhi ya watu, kwa sababu wao ni 28. Sasa watu hapo wanaomba mwezi tukamilishe, ndio dua za ombo hizo. Lakini mwezi ukionekaniwa siku ya Jumamosi tena uonekane hapa hapa Mazimbani, onekane hapa hapa tu, au sehemu za Moyale huko Marsabit tuone mwezi. Naona jamaa kiama kitasimama, watu watakubali, itakuwa kwao ni 28.
Mara Jumamosi kwa wale walianza Jumapili ni 28. Haiwezekani. Na kweli kwa mfano lao mwezi uonekane na wauone wao, itabidi Jumapili wale alafu walipe, si ndio hivyo? Si ndio hivyo? Zungumzi kando, sisemi huko kando, tuseme kando nchini hapa hapa tuseme uonekane mwezi na yakini na wauone ile Jumamosi, waone mwezi tu, hakuna kufunga siku ya Jumapili. Itabidi ile siku na nini, utakula Idi alafu watalipa. Lakini ukiwa utaonekana kule waweza katoa si mwezi wetu, tutazungumza kule, lakini ndani hapo ukionekaniwa, wana njia gani ya kukimbia? Hawezi kukimbia. Sidhani imeeleka sio? Ili kujatokea katika baadhi ya sehemu. Kwa baadhi ya sehemu mwezi ulitangulia, wao hawakufunga, wakasubiri siku ya pili yake. Haya, ilipofika wao hawakuona, nadhani ni Saudia, hawakuona wao. Hawakuona. Kwao Saudia ilipofika 28 ndio wakaona mwezi. Wala wakaona. Itabidi fanye nini? Maana wakaona ni mwezi ule. Ikaonyesha siku wakala na wakalipa ile siku. Yatokea hiyo. Lakini nadra sana. Jamaa zetu wasevu sana. Haya. Sasa asema hapa sunna ni kuitoa zakatul fitri katika ile asubuhi ya siku ya Idi. Sasa kwa mfano Jumamosi tuangalia mwezi, tukiuona ile Jumapili baada ya salati al-fajr pale. Ikiwa labda Jumamosi tukuona tukikamilisha, basi ile siku ya nini ya Jumatatu baada ya salati al-fajr pale kabla ya sala haijasaliwa. Na kwa kweli jambo kama hili kidogo makhatibu pia siku zaidi pia na wale makomiti pia wasifanye mambo ya, kwa sababu siku kama hizo sengine zimetangazwa ni holiday, ushaona. Sasa watu waache sunna, hakuna ubaya hata watu wakiswali saa 2, makosa kwa wapi? Saa 2 watakaswali. Kwa sababu nini? Ili kuwapatia watu nafasi thawabu. Kwa sababu swala Idi hii Eid al-Fitri watu wanachelewesha swala. Kwa sababu nini? Kwa sababu hii afdalia hii ubora wa kutoa baada ya swala ya alfajiri. Lakini Eid al-Adha watu swala wanaifanya mapema. Kwa sababu nini? Kwa sababu kuna ibada ya kuchinja. Lakini utapata kuna baadhi ya sehemu subhanallah, yani utasikia saa 1 kamili watu waswali. Unaona? Sasa imbidi katika masuala kama ile ni mtihani hiyo. Watu wengi unaona wanatoa kabla, yani labda ile siku ya Eid ile hadi swala ya alfajiri ndio labda inayopeleka peleka. Maana juazi mimi baada hapo itakuwa ni mtihani. Wayajuzu, na inafaa tawzi'uha qabla dhalika biyawmin au yawmain. Inafaa kutoa zakatul fitri kabla siku ya Eid kwa siku moja au siku mbili. Wana hapo na Sheikh akaelezea hapa akasema ibtidaan min al-yawm ath-thamin wal-20, kuanzia tarehe 28. Ambayo 28 itakuwa lini? Ijumaa. Wana kuanzia Ijumaa tarehe 28 mtaweza katoa sio hapo. Sasa ikiwa unajikuta wazi kwa una watu wako wengi, badala anza mapema 28 pale ukatoa. Wa idha safara man alayhi zakatul fitr qabla al-Eid biyawmayn au akthara akhrajaha fil biladi al-islamiyya allati yusafiru ilayha. Asema atakaposafiri yule ambaye anawajibika kutoa zakatul fitri kabla ya Eid kwa siku mbili au zaidi, basi ataitoa katika ule mji wa Kiislamu aliosafiria kwenda huko. Kwa mfano anasafiri kwenda Tanzania ama kwenda sehemu ambapo kuna Waislamu, basi zakatul fitri yake ataitolea huko katika sehemu hiyo. Wa in kanat ghair islamia, ama ikiwa amekwenda katika nchi si ya Kiislamu, iltamasa ba'dha fuqara'i almuslimin wasallamaha lahum, yani atawatafuta baadhi ya mafakiri wa Kiislamu kisha atawapa. Ameenda katika nchi ambayo si ya Kiislamu, hakuna Waislamu, lakini Waislamu wapo. Tumeelewana sio? Kuna nchi ambayo si ya Kiislamu lakini Waislamu wapo. Kama Kenya. Kenya si nchi ya Kiislamu lakini Waislamu wapo. Tumeelewana sio?
Bwana Abu Salim yuko kuna nchi za Kiislamu. Kuna nchi za Kiislamu hazihukumu na kitabu cha Allah. Zipo nyingi kama hizo Libya, Suria, zote hizo. Sio kwa Saudia. Saudia alhamdulillah wanahukumu na kitabu. Zile Indonesia ni nchi za Kiislamu. Bimaana idadi ya Waislamu ni wengi sana. Lakini ishkali wako nayo hawahukumu na kitabu cha Allah. Pamoja na kuwa hawahukumu na kitabu cha Allah, maulama asema bado zina kheri na Muislamu aweza kuguria nchi zile akaishi kuliko kujipeleka katika nchi ambayo ya kikafiri, yale madhara yake ni makubwa zaidi. Sasa akienda katika sehemu ambayo si hakuna Waislamu, atawatafuta baadhi ya maskini wa Kiislamu kisha atawapa. Labda niambie kule sijui North Korea kule. Si North kule. Kwa ile si Kim Jong Jang sijui nini yule. Yule jamaa yule mwenye matatizo sana. Kule hataki dini yote, dini ni dini yake yule. Mwanajeshi mkubwa yule, dini ni dini yake yule. Hataki mchezo yule. Na unyoaji ile anayonyoa moja ni sampuli moja kunyoa. Ana unyoaji zimewekwa pale kwa vinyozi kama sampuli kama 10. Moja ni ile yake. Utafuata zile nyoe nyingine. Nyoe unyoe asipo, yani ukanyoa kinyume na ile kifo. Si mchezo. Kuna sheria ngumu kule, hawatumii hata mambo ma Google wale. Wale ma Facebook wana internet zao wale. Ndio na Amerika anajaribu sana kutaka kuingiza kule, lakini bado. Kura lazima upige kura. Na kuna mpinzani, ni yeye tu. Na ikipatikana kura imeharibika, kifo. Hakuna mpinzani, kuna opposition, ni yeye. Na lazima upige kura. Zile sherehe lazima uhudhurie. Kwa baadhi ya watu wameelezea yale mambo kule. Ikikutekana wavulana na msichana wanatembea bila hamjaoana, kifo hicho. Hataki si baharini, sio tokete ovyo ovyo. Yule bwana. Na ameweka sheria lazima watu wavute bangi. Bangi ipo kwa sababu yavuta yeye. Mtuombe tu Allah tu atusalimishe, kwa sababu ile kichwa chake hakieleweki yule. Ila kati yote aweza karusha nuclear yule, maana haeleweki yule. Maana yule ndio hivyo. Sasa sehemu za kule kule kuna mtihani kule. Asema wa in kana safaruhu baada jawazi ikhrajiha, asema itakapokuwa safari yake ni baada ya kujuzu kutoa, falmashru'u lahu tawzi'uha baina fuqara'i baladihi, ili kwa sheria ni kuitoa baina maskini kwa nchi yake, lianna almaqsuda minha, kwa sababu makusudio ndani yake muwasatuhum, ni kuwasaidia wao, walihsanu ilayhim, na kuwafanyia wema kwa wao, wa ihnauhum an suali nnas ayyam al-Eid, na vile vile kuwatosheleza kutoomba watu siku ya Idi. Yaani mtu akipata basi mtu awe ni mwenye kutoa. Wa thabata an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, imethibiti kwa Ibn Abbas radiyallahu anhuma sema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat, Mtume amefaradhisha zakatul fitri tuhratan lisaim min al-lahwi warrafath. Asema imefaradhisha zakatul fitri. Ibn Abbas asema Mtume amefaradhisha zakatul fitri, asema ni kusafisha funga ya yule aliyefunga kutokamana na upuzi. Mtume amezungumza upuzi katika haya vile vile na mambo machafu, kwa sababu ukiangalia Ramadhani ndio hizi mao ufunga, lakini azungumza mambo ambayo hayaeleweki. Umeona bana, umsikia sijui Gachagua sijui nini, ni upuzi huo. Haya mambo kidunia dunia ni upuzi haya, ambayo hayana maana yote. Kile anamtokea mtu anazungumza mtu kama haya, mambo ya kisiasa, mambo mengineyo haya, mipira saa nyingine ile kafanya hata mwenzako, nyinyi Yanga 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 machali sijui nini. Umezungumza ni upuzi ule, hata kama uangalii kama yale yanatokea. Na saa nyingine inawezekana kugombana na mtu kamtupia maneno ambayo si mazuri hapo. Sasa ile inasafisha. Wa tu'matan lilmasakin, na ni chakula cha maskini. Faman addaha qabla as-sala, yule ambaye atakayetoa zakatul fitri kabla ya sala ya ile ya Idi, fahiya zakatun maqbula, hii ni zaka iliyokubaliwa. Waman addaha Baada sala, na yule ambaye atakitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, itakuwa ni sadaka katika sadaka. Na mtu anaandikiwa madhambi ikiwa hana udhuru. Ikiwa mtu ameitoa baada ya sala ya Idi bila udhuru wowote, huyu anaandikiwa madhambi. Kwa sababu hii zakatul fitri inatolewa kabla. Allahumma labda itokee udhuru wa kisheria. Katika udhuru wa kisheria labda mtu amezoea kawaida zakatul fitri yake anaitoa labda tuseme baada salat al-fajr siku ya Idi, ndio ada yake. Mara siku kama ile labda mwanadamu sasa ametoka sasa kutoa zakatul fitri pale, mali katokea jambo ambalo si la kawaida, jambo la dharura, labda mke wake labda au mtu wake wa karibu akawa ameshikwa na uchungu wa kuzaa, wanapo na yeye ana gari bana, rudie sio gari hapo, inabidi umchukue umpeleke, ukimpeleka hospitali mpaka ukiti kichukie hivi haya mpaka shaingizwa maternity nini kule nini, akijifungua labda kama kitu kama saa 2 huko, ndio hapo hapo uweze ukaitoa, una udhuru. Au labda limetokea jambo la hatari, labda kama ni wahizo wameingia sehemu fulani, kama ni moto, haya mambo hapo na udhuru. Lakini mtu tunketi tu. Kuna kauli nyingine, kuna bwana mmoja sijui yuko wapi hapa miaka kadhaa hapa nyuma alisema kuwa waweza kutoa zakatul fitri mpaka alasiri, sio ama dhuhuri. Kuna mmoja alizungumza naye miaka iliyopita hapa hapa katika hii Mombasa yetu. Huu ni mji ambao kila Ramadhani unatokea vituko. Mji wetu kila Ramadhani matukio yanakuwa mengi sana. Alizungumza mambo kama haya ya ajabu. Sheikh akamalizia nukta hii muhimu sana, na kwa kusema kweli Sheikh Albani ameizungumza hili jambo. Mwanzo hii ibada ni ibada mwanzo Allah ndo ameiweka na Mtume saa salam akaitekeleza. Sasa sisi tunatakaniwa tutekeleze, tusitumie akili zetu. Ndio hapa Sheikh asema wala yajuzu ikhraju alqimata inda jumhuri ahli alilmi, haifai kutoa thamani kwa ijmaa ya maulama. Leo kuna mahizbi wanaeneza maneno, nyinyi mtawasikia tu, ukizungumza kwa yafaa kutoa pesa. Hakuna kutoa pesa, hakuna kutoa pesa. Hii ni zaka ya chakula, kwa sababu Sheikh Albani asema wakati wa Mtume chakula ilikuwa kipo na pesa ilikuwa zipo, dirham na dinar, lakini hii ni ibada ambayo inatolewa chakula. Si vibaya kama alivyosema Sheikh Abdul Salifasi Allah yarhamu, si vibaya baada ya kumpa mtu chakula uweze kumpa mtu pesa, si vibaya. Baada ya kumpelekea mtu ule mfuko wake labda wa ngangano au mchele labda kilo kadhaa, kisha ukampa na 1000 2000, hakuna matatizo, unaandikiwa thawabu. Lakini kusema tu eti watoa pesa, hakuna hicho. Ndio napiga rubia, napiga mahesabu na watu ngapi? Acha pesa ngapi? Yapiga wamtumia mtu 3500. Hakuna hiyo. Na watu wengi wanapenda hivyo. Mtu akwambia sasa naletewa mchele bana kilo karibu 200. Sasa mfanye nini? Si yako. Ukitaka uza uza, si wako. Si miliki yako, simpewa. Yesu toe hapo hapo. Hii nakumbuka nilipokuwa Imamu Sheikh Taib pale 2018 nilipozungumza masala haya, ukatokea baadhi ya wajinga wasiojielewa. Baada ya khutba kushuka wakanifuatia, haiwezekani. Haiwezekani nini? Mimi kila siku naletewa pesa, naletewa 10,000. Raundi hii 10,000. Naambia raundi yako ni 10,000. Haiwezekani bana. Hizi fatwa ziangalie vizuri bana. Unajua kuna masheikh wengine wanapoteza watu. Wewe katika wao. Nikamwambia ni mtume. Naambia maulama wetu tuko nao kwa inaotolewa ni chakula si pesa. Jamaa sema la pesa, kwa sababu shapiga mahesabu nyumba fulani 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 fulani. Wajua wale matajiri wale Allah amewajalia kwenye nafasi zao. Sasa kuna wengine labda hutolea familia yake yote. Sasa anajua mapeni yale nitayapata. Na 10,000 pale 50,000 pale nini. Mtu ankasirika. Mshakusa kwamba nitakutia jela. Sasa mtu ananitia jela kwa masingizi hayo. Mtihani mtu. Asema huwa asahu dalila. Asema ndio hiyo kauli kwa sahihi zaidi kwa dalili Bali wajib ikhrajuha min at-ta'am. Sheikh Anaila Ibn Baz jambo la wajibu ni kutoa chakula kama faalahu an-nabi sallallahu alayhi wasallam, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na masahaba zake radiyallahu anhu. Wa bidhalika qala jumhur umma, na hivi ndivyo ilikwenda kwa jumhur umma ya maulama katika jambo hili. Sasa ndio ona turudi pale pale kuwa jambo ni tawqifia. Wakati wa Mtume watu walikuwa wakitoa chakula na sisi tunatoa chakula. Masala ya kutoa pesa hii ni kitu ambacho hakiruhusiwi, lakini kama tunavyoona kuna baadhi ya mashekhe wao wanakwenda kinyume na jambo hili. Kisha shekhe akamalizia kama kawaida yake akasema, wallahu almas'ul an yuwaffiqana walilmuslimin, wallahu almas'ul an yuwaffiqana walmuslimina jami'a lilfiqhi fi dinihi wa thabatihi wa an yusliha qulubana wa a'malana innahu jawadun karim wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Hii ilikuwa nisomeshe wiki ile, lakini nikatokea na dharura, mwambia imamu hapo nilikula mbaazi kidogo, tumbo likanisumbua bwana. Nifahamu kwa siku ile hata sikwenda kokote, bakia nyumbani. Lakini inshallah Alhamisi tutakuja zungumza hukumu salati al-Eid, hukumu ya sala Eid na fadhila ya kufunga siku sita za Shawwal. Nadhani itakuwa ni siku ya Alhamis, itakuwa ndio darasa ya mwisho. Wallahu ta'ala alam.